Ah, kwa nini? Kwani ungemuuliza Country Boy nyimbo yako na Harmonize mbona mimi hujaniona? Sasa kazi yake ile.
Mimi nataka wewe tu kama
Au mbona Dogoli mimi hujaona kaimba Country na Stukizi?
Yeah.
Sio ni kazi za Country na hizi ni kazi zangu.
Yeah.
Tukikutana tunafanya kazi, zinakuwa kazi za Moko.
Yeah. Yeah.
Lazima uelewe Mtiti ngoma yangu, mwanzo mwisho ngoma yangu, Dogoli ngoma ya Country.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kumwambia Country wewe mbona kwenye Dogoli Moni hayupo?
Kuhusiana na Moko.
Yeah.
Ah, ile ni ngoma ya Country amemshikisha Stukizi.
Yeah. Yes. Hongera sana by the way.
Kwa hiyo ni solo project, yani kwa kuwaelewesha watu kwamba ni solo project ya.
Okay, kuhusiana na Moko, mbona ni tangu mmetoa ngoma ni muda kidogo umepita, afu
Hongera sana.
Mwaka jana mwezi wa
zinazofuata sasa hivi ni kazi za solo artist. Lini tutegemee ngoma kama Moko hivi?
Yeah. Ah, mwakani itakuwa noma. Yeah.
Sio mbali sana hivi.
Ah, mwakani sio mbali baba. Yaani hata sasa hivi tu hapa mimi nazindua album, Country anazindua album, mwaka umeishi.
Unajua design kama watu tayari walikuwa washazoea ile chemistry yenu. Tena sasa hivi wanasubiri mpaka mwakani, oni kama mashabiki wenu, mashabiki wa Moko kama mnawasubirisha sana hivi.
Ah, sababu Country yupo hai, mimi niko hai. Kwa hiyo yani unasikiliza umemiss Moko, unachukua dude langu moja, unachukua dude la Country moja. Unaendelea ku vibe. Unaelewa kwa sababu tuna nafasi ya kuendelea kukua, nafasi moja moja ya kuwa noma kwenye sehemu zetu.
Yeah.
Kwa sababu mimi kama mimi natoka kwetu Dom.
Yeah.
Ukienda mzee, ukienda kwetu mzee, mimi ni noma.
Yeah, unawakilisha fresh sana.
Unaelewa? Ukirudi Masingida noma. Unaelewa? Country ukienda sijui Mwanza wapi noma. Kwa hiyo tuna nafasi ya kuwa wakubwa. Umeona Country yuko anawakilisha wapi, mimi niko huku napiga mishi nyingine. Kwa kila mtu ana nafasi ya kuwa mkubwa. Kwa hiyo na Moko ni family, kwa hiyo nafikiri tutarudi mwakani au unasemaje?
Mimi naona kama mbali sana hivi.
Eh?
Ni mara kwa mara kwenye shows kama hizi unakuwa una hang out na baby mama kama hivi.
Yeah.
Ana mchango gani kwenye mziki wako?
Ah, sana. Mtu hataki kufulia tu t-shirt kawa safi kama hivi, unaona t-shirt kaniletea hiyo. Ni mchango mkubwa.
Of course mmemecha.
Umeona we? Mchango. Socks hizi kaniletea. Kwa hiyo ni mchango, unaona? Kwa hiyo mtu hata anakuchemshia maji ya kunywa tu unakunywa ukisikia kiu.
Yeah.
Sauti inakuwa iko fresh, unaenda unaingiza vocal. Yaani unakutolea tu mfano. Yaani mchango wake ni mkubwa sana. Wa kimawazo na ni na hali na mali. Yeah.
Watu wengi masaa huwa tunaona mna hang hivi out, lakini zile engagement ring na kufanikiwa kufunga ndoa inakuwa ni mnachelewa sana. Ni kwa nini pengine?
Ni mtiti. Ah, hapana. Sisi kwetu sisi nafikiri watu waendelee kuvuta subira bwana. Tuombee mema. Sasa tuna miaka karibia mitatu mingapi?
Yeah.
Fresh Kinyamwezi. Au semaje mama? Kwa tutaalika, sisi hatutaki mambo ya michango, tunataka watu tu waalikwe waje wale pilau.
Shemwe. Shemwe. Labda kwa Shemu. Shemwe inakupa ugumu gani labda kuona hivi muda mwingi kama saizi mna mwaka hivi mna hang tu out lakini uvalishwe pete hivi?
Hainipi ugumu wowote kwa sababu sisi tuna mipango mingi, hatuhitaji kukurupuka, tuna biashara inabidi tufanye, yeye ana mziki wake inabidi akue kimziki wake zaidi.
Yes.
Vitu vingine Mungu akipenda inshallah, taratibu, kila kitu kwa hatua.
Uone hivi pengine unavyoona master wenzako wanavalishana pete.
Kama nani?
Amna kama nani?
Pete sijaziona kitambo mwenyeji.
Bembo.
Ah, hiyo mbali hiyo.
Alafu mtu wa Dodoma umesikia wewe?
Nai, kuna siku nilikunukuu ukizungumzia kwamba swala naye kuingia kwenye mziki, sio?
Mimi?
Yeah, ulisema naona rap, sio? Lini tuone ngoma yako afu ile featuring Mzee Baba hapa inakuwa?
Itakuwa number 1 trending.
Hatujawahi kufanya interview kama hiyo.
Hey, daktari number one.
Ajibu yeye.
Okay.
Yeah.
Moni, si kama wanaume of course tunapitia mambo mengi sana.
Yeah. Yeah, man.
Kuna kitu labda una miss kutoka kwa Roma Mkatoliki ambacho labda una miss kimuziki zaidi?
Kwa upande upi? Hapana. Tumefanya mazuri mengi, anabaki atakumbukwa milele. Kwa sasa naangalia mbele. Yeah. Na mimi tu mashabiki zangu, yani labda kuonana nao, sasa na mimi labda kwenda Sumbawanga nini.
Lakini bado yeah.
Yani ndo nakuwa na miss mafans, lakini ile tayari tushafanya, imebaki story sababu ilikuwa ni memory.
Yes.
Unajua kila kitu unachofanya kwa ajili ya moment.
Yeah.
Hata hii hapo unavyo record kwa sababu ya moment, utaenda kuweka kumbukumbu bana, tulifanya kitu fulani, alisema kitu fulani.
Yeah. Yes.
Kwa moment zinapokuwa nzuri, kitu kinafanikiwa, kinaenda viewers kibao, nyimbo ilifanikiwa sana, usimsahau mchizi ile. Kwa ni moment nzuri kwangu mimi na yeye, na ile moment pia ilitoa watu wengine.
Yes. Yes.
Nai Ambalulu pia walikuwa na bado walikuwa ni mamodo, wakaenda wamekuja kuwa wakubwa.
Yeah.
Director Nicholas alishoot ile video, ameenda kuoja kuwa director mkubwa anashoot video.
Yeah.
Bin Laden amekuwa producer mkubwa sasa hivi anafanya kazi Tongwe Records na kina Rosalina.
Yeah.
Uliona, kwa ile ni moment nzuri iliwafungulia watu wengi njia.
Labda unadhani kati ya chemistry ya kwako wewe na Roma na ya kwako wewe na Country Boy, ipi chemistry moja konki sana kati ya hizo mbili unaiona ipi kali?
Yeah. Ah, ukiongelea chemistry ya Moko hiyo ni habari nyingine. Lakini mimi pia ni mtu ambaye nakalma sana kukaa kwenye collab. Angalia chemistry yangu na Touch. Unaweza kuona tena kama noma. Na Touch tumepiga ngoma karibia 4.
Yeah.
Mimi na Touch tunashindana kabisa kila mtu verse. Kwa hiyo mimi mara nyingi na fit sana kukaa na nikikaa na watu. Hata mimi nikikaa na watu ni mtu wa story, na fit sana kukaa na watu. Mbona unaona nikifanya collab inakuwa noma. Nikifanya collab inakuwa noma. Hata collab yangu na Baraka the Prince Matango Poli ilikuwa noma sana, tulifit. Na kwa vizuri kwenye nikicollaborate, umeelewa, na kwa vizuri nikifanya kazi mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni kama bahati, nashukuru Mungu na kipawa hiko.
Shukrani sana.
Okay, Wasafi Festival inakuja Dodoma of course tarehe 7.
Asante sana mzee. Yeah. Ah? Tale, ah.
Yes, tarehe 7 Agosti mwezi ujao hiyo.
Yeah.
We kama pale kwa sababu Dodoma saizi kila nikipita kitaa nasikia ngoma zako ndo wanasikiliza sana.
Yeah.
Na of course kama unaiwakilisha Dodoma kwa sasa hivi, haina ubishi hiyo.
Yeah. Yeah man.
Endapo utapata nafasi labda ya kuperform kwenye tukio kama lile, kuna surprise gani pengine?
Sasa surprise utaisemaje? Alafu hadi kupata nafasi vipi? Au mambo ya waandaaji. Umeelewa? Simu ikapigwa nikawepo kwenye tukio kama hilo, afu ndo utaona balaa langu. Umeelewa? Mzee.
Sio?
Kwa sasa hivi wangachana nao mambo ya sijui wapi Dodoma. Sasa hizi tuko hapa kwanza.
Sisi tuko night
Tunaangalia hapo, utakuwa na kamera zako una rekodi na utaonesha Watanzania.
yeah.
Kwa hiyo tujishuhudie hapa tunachofanya.
Na leo tushuhudie nini usiku?
Ni noma, ni noma sana. Sasa tuje kusalimia, tunakuja kufanya playlist
Iti kama wote.
Dakika 300 zile una zako ngapi?
ndefu. Tunagawana gawana pale. Zangu zitakuwa 50. Sisi tuko wanne. Tukigawana 50 50 pale inatosha.
Au sio? Neno la mwisho
Pamoja sana.
Nawapenda sana, waendelee kusupport kazi zetu, wakaribia ofisini kwetu,
Pishe ofisini.
Yeah.
tunafanya vitu vingi, urembo wa wanawake, pia waendelee kusubscribe YouTube
Yeah, man. Yeah. Yes.
YouTube.
Channel yake.
channel ya Moni Centrozone ya.
Yeah.
Yes. Ofisi zenu ziko wapi?
Sinza Makaburini. Yeah.
Yes.
Namba iko kwenye bio yangu, kwa mtu anapiga anapata huduma yake.
Na huduma yako ya chini kabisa shilingi ngapi kwa warembo? Hususan kama wigs nini?
Njoo pale unakuta umebandikiwa.
Kuna yani huduma ni nyingi sana. Kila mtu anataka, kila mtu mwingine anataka kubana nywele, makeup, yani ni vitu vingi, huwezi kumaliza playlist sasa hivi. Kwa hiyo hivyo wakaribia na beauty.
Yes, okay. Okay, shukrani sana.
Yeah, asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.